Mteja atakapofika hapa, atakapoweza kuchagua kubuku ukumbi huu, tunampatia akaunti namba. Tukimpatia akaunti namba, anaweza kuweka kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya kushikia ukumbi huu wa kwetu wa Rugimbana.
Mimi ni askari magereza, ninao wajibu mkubwa sana kwa taifa la Tanzania. Ninao wajibu mkubwa sana kwa jeshi la magereza.
Huwezi kupingana na dhana ya kwamba ili ujiongezee kifurushi cha siku za kuendelea kuliona jua hapa duniani, huna budi kuyatunza mazingira na kuyapamba makazi yako unayoishi au kukaa. Ukumbi huu wa Rugimbana unaomilikiwa na Jeshi la Magereza katika maeneo ya Msalato jijini Dodoma, huku ukiwa ni gumzo kila kona kutokana na unavyovutia ndani na nje. Hii hapa siri ya urembo.
Kwa majina anaitwa Staff Sergeant Scholastica Kaloli Mlai, ni meneja katika ukumbi huu wa Rugimbana.
Ni huduma zipi zinapatikana katika ukumbi huu?
Huduma zinazopatikana katika ukumbi huu, moja ni huduma za sherehe. Huduma hizo ni kama send off, harusi, kitchen party, big party, komnio, kipaimara. Pili, huduma nyingine zinazopatikana hapa ni kwa ajili ya mikutano, semina, ni kama hivyo tu.
Nataka nielewe labda mtu akitaka kukodi taratibu ukoje?
Taratibu za ukumbi wetu ni taratibu za kawaida. Kwanza kabisa ukumbi wetu tunaukodisha kwa shilingi milioni 2, na mtu atakapokuja kuhitaji hapa kukodi, gharama ni hizo. Gharama zetu ni ndogo, gharama zetu ni nafuu. Tumezingatia kulingana na eneo pamoja eneo na majirani zetu ambao tupo nao karibu. Tumezingatia kulingana na ukubwa wa ukumbi wetu pamoja na hadhi ya ukumbi wetu. Mteja atakapofika hapa, atakapoweza kuchagua kubuku ukumbi huu, tunampatia akaunti namba. Tukimpatia akaunti namba, anaweza kuweka kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya kushikia ukumbi huu wa kwetu wa Rugimbana. Vile vile watu wasiogope, milioni 2 ni kiasi kidogo sana kulingana na hadhi ya ukumbi wetu.
Kimsingi huu ukumbi ni wa jeshi. Sasa nataka nielewe, mbali na watumishi wa jeshi, je, taasisi nyingine na watu binafsi wanaruhusiwa kuja kukodi katika ukumbi huu?
Ni kweli kabisa ukumbi wetu ni wa jeshi, lakini hatubagui mtu yoyote kuingia kufanya shughuli katika ukumbi wetu huu wa Rugimbana. Mtu yoyote yule anaruhusiwa kuja katika ukumbi wetu huu wa Rugimbana. Tumeweka uhuru kwa kweli katika ukumbi wetu huu. Kwa hiyo mtu yoyote awe raia, awe anatoka katika taasisi nyingine ya aina yoyote, tunamkaribisha kuja kufanya shughuli yake katika ukumbi wetu huu wa Rugimbana.
Je, ni masharti yapi mtu akitaka kodi ukumbi huu?
Kiukweli ukumbi wetu hauna masharti magumu. Sharti ambalo tumeweka katika ukumbi huu wa kwetu ni sharti moja tu. Mteja utakapofanya booking ya ukumbi huu, sharti utakalokutana nalo hapa ukumbini kwetu Rugimbana ni sharti moja tu. Ukumbi wetu mapambo yanapatikana hapa hapa ukumbini, na mapambo yetu kama mnavyoyaona, mapambo yetu ni ya kisasa, tumezingatia ni mapambo yenye ubora. Mteja utaenjoy kile ambacho utakuwa umekilipia. Masharti mengine hakuna. Chakula utaingiza, mziki utakuja, mpiga picha utamleta wewe mwenyewe. Kwa hiyo hatuna masharti magumu. Sharti letu ni moja tu.
Hilo ni sharti. Je, gharama ya mapambo ni tofauti na ile milioni 2 ya kukodi?
Okay. Ehe, haya, twende.
Naomba umuelezee.
Gharama ya mapambo ni tofauti na ile milioni 2 ya kukodi ukumbi. Kwa hiyo utachagua, je, ni mapambo gani unayahitaji? Hapo tutaelewana hiyo bei na tunaweza tukakwambia kwamba pambo hili litahitaji shilingi kadhaa, pambo hili litahitaji shilingi kadhaa. Msiogope, mapambo ni nafuu.
Mapambo yetu ni mazuri, kwa hiyo kulingana na utakavyochagua kwamba mimi nataka nipambiwe hivi, mimi nataka nipambiwe hivi, ndo kulingana na gharama tutakayokutajia. Na vile vile sisi hatusiti kukushauri kwamba hivi unavyotaka sivyo, tunaomba tukufanyie hivi ili kitu chako kiweze kuonekana kizuri.
Miongoni mwa huduma ambazo umesema zinapatikana hapa ni pamoja na harusi. Sasa nataka nielewe, inapotokea maharusi wamefika mapema, je, kuna sehemu ya mapumziko?
Maharusi watakapofika mapema, sehemu ya mapumziko ipo. Tumeandaa VIP kwa ajili ya kupumzikia maharusi. VIP yetu ni nzuri, VIP yetu na AC, VIP yetu kwa kweli watafurahia, na wakifika tu pale watakutana na kama ni soda au maji, watakutana nayo mezani, wanaenjoy kwa kweli.
Kwa kawaida maharusi wengi wanapenda kupiga picha. Je, mazingira yakoje mtu anapotaka kupiga picha hasa kwa upande wa maharusi?
Mazingira yetu ni mazuri na tunawaruhusu maharusi kuja kupiga picha, kwa hiyo wakaribie.
Inaweza ikatokea maharusi wasitumie ukumbi huu, lakini wakahitaji kuja kupiga picha katika mazingira haya. Je, utaratibu ukoje?
Tunawaruhusu kuja kupiga picha, lakini kwa gharama ambazo watachangia.
Je, huduma kwa watu wenye uhitaji maalum zimezingatiwa?
Katika ukumbi wetu wa Lugimbana, ukumbi wetu una vyoo vya kisasa, tumezingatia hilo. Hata kama atatokea mlemavu, tuna choo kwa ajili ya walemavu. Vyoo vyetu viko vina milango mingi, vina matundu ya kutosha. Sio kwamba mmoja akiingia amsubiri mwingine. Kwa hiyo huduma yetu tumezingatia vizuri vyooni. Vyoo ni vya kisasa. Ukiingia upande wa wanawake utaona vyoo kwa jinsi vilivyokuwa vizuri, visafi, maji ya kutosha na vya kisasa. Masinki ya kunawia, sio sinki moja, masinki ya kunawia yapo ya kutosha. Unapotoka uani lazima tumezingatia unawe mikono. Tuna vifaa kwa ajili ya kuweka sabuni za kunawia mikono. Kwa hiyo ukitoka lazima uwe safi. Tunazingatia kila kitu, toilet balls, huwa vyote tunavizingatia panapokuwa na shughuli ili kuweka mvuto katika vyoo vyetu. Pili, ukizingatia kwa upande wa wapili wa kina baba, vyoo vyao navyo tumevizingatia. Vyoo tumeweka vya kisasa. Kuna vyoo kwa ajili ya haja ndogo, kuna vyoo kwa ajili ya haja nyingine, na vile vile tumezingatia kuna bafu. Kama baba amechelewa popote kule, anakuja mbio mbio ili awahi kwenye sherehe, asiofu, bafu lipo. Wanakamati mkifika hapa unajifikiria nitafanyaje, nitavalia wapi, nitaoga wapi? Ukiingia uani kwetu kuna bafu, utaoga, utajistiri vizuri, utavaa nguo yako na utakuwa comfortable kabisa kujumuika na wenzako katika shughuli yetu.
Nini neno lako kwa watumishi wa jeshi na wananchi kwa ujumla?
Neno langu hasa nikianza na watumishi wa jeshi, tunaomba popote pale watakapokuwepo, popote pale watakapokaa kwenye kikao kwa ajili ya kufanya shughuli zao za sherehe, neno la kwanza kutaja liwe ukumbi wetu wa Lugimbana. Tunaomba tupende vya kwetu, tunaomba tujali cha kwetu, tuanze na cha kwetu, vingine vitafuata baadaye. Na vile vile tunawakaribisha raia, majirani zetu ambao wapo karibu na sisi, ukizingatia tuna majirani Msalato, tuna majirani Veyula, popote pale watakapokuwa kwenye vikao vyao, tumewatengenezea ukumbi ambao ni mzuri, ukumbi ambao watakuwa wako huru, ukumbi wenye usalama wa kutosha, ukumbi ambao una vyanzo vya kufanyia shughuli ambavyo ni vya kisasa. Tunawakaribisha kwa kweli, tunawakaribisha sana sana sana. Wakaribie katika ukumbi wetu wa Lugimbana ili waweze kuenjoy na kufurahia shughuli yao.
Ukiwa msimamizi wa ukumbi huu, nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi la magereza Kamishna Jenerali Jeremia Yoram Katungu?
Mimi kama msimamizi wa ukumbi huu wa Lugimbana, neno langu kwa afande ni kumuomba kwamba Tusiishie tu hapa katika huu ukumbi ambao ameweza kuutengeneza. Ni ombi langu kwamba tunaomba tuweze kuendelea zaidi na zaidi, tuweze kujenga kumbi mbalimbali sehemu mbalimbali katika majeshi yetu, na vile vile katika eneo letu hili la Msalato tuweze kuongeza ukumbi mwingine wa garden, ili mteja atakapofika katika eneo hili na kuweza kuangalia ukumbi awe na chaguo jingine la pili. Anaweza akawa ameuona ukumbi wetu huu wa ndani wa Lugimbana akavutiwa zaidi, lakini tukaenda tukamuonyesha garden ambao tutakuwa labda tumeiandaa pembeni na yenyewe ikawa ni kivutio kwake. Kwa hiyo pale tunaweza tukamkamata yule mteja asiweze kwenda sehemu nyingine ile yoyote. Ombi langu tu ni hilo, na tunamuombea kila laheri katika kazi zake na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki zaidi na zaidi.
Baada ya maelezo hayo mafupi, meneja huyu ambaye kimsingi anajiamini katika shughuli zake akatutembeza katika baadhi ya maeneo anayotoa huduma.
Vile vile katika huduma za mapambo tunazozitoa humu ndani tunazingatia ubora wa vifaa. Tuna meza za kisasa, tuna viti vya kisasa kama mnavyoviona. Kwa hiyo tukikupambia ukumbi wetu huu wewe mwenyewe utaenjoy. Vile vile tuna masofa kwa ajili ya maharusi kama mnavyoona. Kiingia hapa tumehifadhi hapa. Tunatumia sofa la kisasa kabisa. Bibi harusi wangu, bibi harusi wetu utaenjoy kupambiwa na sisi Lugimbana. Tunatoa huduma za mapambo kama mnavyoona. Hili ni sofa kwa ajili ya maharusi. Bibi harusi wetu anakaa akiwa comfortable, maharusi wetu wanaenjoy wanapokuwa wanapambiwa na sisi. Na vile vile tukitoka kwa huku mtaona vitu ambavyo tunavitumia vingine kwa ajili ya mapambo. Kuna meza za kisasa. Meza kama mnavyoziona, meza hizi hapa tunazitumia kwa ajili ya kupamba sherehe ya mteja wetu. Tuna viti ambavyo tunavitumia, viti vya aina hii, viti vya kisasa. Inategemea na wewe mteja utataka tukupambie kwa viti vya aina gani. Viti tunavyo vya kila aina na vya kila design. Wewe mteja utachagua, utasema nahitaji kupambiwa na kiti hichi au nahitaji kupambiwa na kiti hichi, kulingana na wewe unavyoona na unavyohitaji muonekano wa sherehe yako. Hivyo tunawakaribisha sana katika ukumbi wetu huu wa Lugimbana.
Kumalizika kwa mahojiano na meneja, PHQ Habari ikapata kuonana na msimamizi wa bustani katika ukumbi huo ambaye amejinadi kwa kusema.
Kwa majina naitwa Sergeant John Akleo Wasurwa. Mimi ni mtunzaji wa hii bustani hapa ukumbini Lugimbana. Pamoja na mambo mazuri yote mliyoyaona katika ukumbi wetu wa Lugimbana, lakini pia tumezingatia utunzaji mzuri wa mazingira ili watu wakifika kwenye ukumbi huu waweze kufurahia zaidi katika swala zima la upigaji wa picha. Watu wanapokuwa wanaangalia mazingira haya wanakuwa wanayafurahia zaidi.
Upo msemo wa Kihaya usemao, mtoto ambaye huwa ana mazoea ya kutembea hudhani kuwa mama yake ndiye mpishi bora kuliko wamama wote duniani. Njoo ushuhudie maajabu ya ukumbi huu kubwa ambao Jeshi la Magereza limewekeza kwa kiwango kikubwa.